Ni burudani yenye ujumbe wa kumwombea heri Rais Samia Suluhu Hassan kutoka kwa kikundi cha Ben kinachoundwa na wazee 24 wa kijiji cha Mbawala hapa mkoani Mtwara. Hapo wanatumbuiza kwenye hafla ya kuhitimu mafunzo kwa vijana 69 waliofundishwa fani mbalimbali za mikono na taasisi ya ADEA. Mkurugenzi wa taasisi ya ADEA Said Chilumba anaeleza umuhimu wa fani walizowafundisha vijana hao.
Faida za moja kwa moja ni kwamba hao vijana wameshapata maarifa ya ubunifu, kwa maana kwamba sasa hivi wanao uwezo wa kutengeneza bidhaa ambayo kama walikuwa na uwezo wa kuuza shilingi 50,000, sasa hivi wanao uwezo kuuza 100,000. Bidhaa ambayo kama walikuwa na uwezo wa kuuza 200,000, sasa hivi wanao uwezo wa kuuza 300,000.
Mkuu wa chuo cha VETA Mtwara Teddy Mosha, ambaye ndio mgeni rasmi kwenye hafla hiyo, akawasisitiza vijana umuhimu wa kutumia mitandao kutangaza bidhaa zao.
Tumie teknolojia na mitandao ya kijamii kutangaza bidhaa zenu, kwani dunia sasa inaendeshwa kwa ubunifu na kidijitali. Kwetu sisi ninyi ambao mmehitimu, tunawatazameni kama kioo na viongozi wa kesho katika sanaa na utamaduni.
Baadhi ya vijana waliohitimu wakaeleza kile walichojifunza kwenye mafunzo hayo.
Yaani naweza kutengeneza saizi vitu kwa ubora, bidhaa zilizokuwa bora ili niweze kujipatia kipato.
Fursa ambayo nitaipata au ambayo nimeipata kupitia haya mafunzo ni fursa nyingi nyingi. Kwanza ni kufahamika kwamba mimi kupitia hiki kipaji changu na uwezo wa kufahamika na watu tofauti tofauti.
Katika vijana 69 waliohitimu mafunzo hayo, wapo wasichana 15 ambao kati yao wapo wasichana wa Kijerumani watatu.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.